Watu hufika wanachoka, na sio mimi ninaelewa, Mungu anaelewa hivyo. Kuna mahali watu hufika wanachoka. Sema kuchoka. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hawezi kutudanganya kwamba maisha yako yote haujawahi kuchoka. Unaweza kuchoka, lakini Mungu naye ni mwaminifu, ni Mungu wa neema, na yeye mwenyewe atatusaidia kupata nguvu ya kusonga mbele. Na Isaiah 40 mstari wa 29 tupatie na Passion Version, hata ama pia hiyo ni sawa. King James inasema he giveth power to the faint. No, tupatie Passion Version. If you can give us Passion Version, maybe inaweza kuwa inaongea kitu tofauti, na kuna neno ambalo natafuta inaongea kuhusu weary. He giveth power, he giveth strength to the weary. That is Isaiah 40 and verse number 20. Na huyo kijana kama kunawezekana asiende, nilimwambia akuje kanisani, tutamuombea huyo kijana. So mtu akae naye mahali, mshike mateka, nitamuombea saa hizi. Afungwe na kamba hapo, alafu nitamuombea baada ya ibada. Kile mishughulikia yeye. We are going to pray for him. Ametoroka. Kuna mapepo inamsumbua, nilimwambia kuja, tulikutana naye pale nikamwambia kuja nimuombee. Sasa unaona sasa anakuja alafu anatoroka. Mkimuona mshike mlete hapa mbele. Bwana asifiwe. Mshikanie yeye hapo, tutoe hiyo pepo iko ndani yake na itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So mkimwona amerudi, mshike yeye mlete hapa mbele. So anasema Isaiah 40 and verse 29 kwa NIV version, he gives strength to the weary and increases power to the weak. Hallelujah. He gives strength to the weary. Anapeana nguvu. Anapeana nguvu kwa wale ambao wameishiwa na nguvu. Then anapeana uweza kwa wale ambao ni wanyonge na wadhaifu. Sijui Kiswahili ya huku inasema aje, but there are those two words nataka uangalie, weary and weak. Weary and weak. Weary and weak. Hayo maneno mawili ni tofauti, lakini yote inaegemea upande mmoja. Huwapa nguvu wazimiao. Haleluya. Na humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uweza. So kuna hiyo hali ya kuzimia katika maisha. Kuna hiyo hali ambayo ni ya kuzimia katika maisha, kwa sababu kuna hali umekutana nazo. Ujumbe huu tumeutoa kwenye kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 11. Tulisoma on Sunday about the voice of God, kile sauti ya Bwana inaweza kufanya. Inaweza ondoa milima. Psalms 114 inasema ya kwamba sauti ya Bwana hufanya milima yote irukaruke. Tukaona Psalms 29, sauti ya Bwana iko na nguvu, inaweza kupasua pasua mierezi ya Lebanoni. Sauti ya Bwana iko na uweza wa kugawanyisha moto. Then Psalms 29 verse 11 inasema, and the Lord will give strength to his people. Kwa nini anamalizia hivyo? Anasema Bwana atawapatia watu wake nguvu. Kumbuka hapo juu amesema sauti yake inang'oa milima, inaondoa moto, inapasua mierezi ya Lebanoni. Lakini verse 11 anasema the Lord will give strength, kwa sababu Mungu anajua wakati unapitia kwenye milima utachoka. Haleluya. Angapo wameelewa nimesema nini? Wakati unapitia kwenye milima utachoka. Kweli si kweli? Wakati utapitia kwenye moto utakuwa na phobia, fear, utakuwa na discouragement, kukufa moyo ukipitia kwenye moto. Nilipeana example ya Shadrach, Meshach na Abednego.
Maandiko inasema walionyeshwa tanuri ya moto kwa sababu wao walikuwa wamekataana na worship ya miungu hii ya kigeni kwenye nchi yao. Na wakaambiwa dawa ni gani? Tanuri ya moto. Kuna mahali nataka tufike ili turudi kwenye kitabu cha Isaya. So wanaambiwa ya kwamba nyinyi kwa sababu ya ukaidi wenu, ati mnasema kuna Mungu fulani mnaabudu, hii moto ni nyinyi mmegojea. So macho yao imeona moto. Nataka turudi katika hisia za kibinadamu. Nikuulize swali. Wakati Shadrach na Meshach na Abednego wanaona moto na imeakishwa mara 7. Unajua ilisemekana huo moto uongezwe mara 7. Mara 7 ni kusema namna gani? Hiyo ni moto inayoweza kuyeyusha chuma. Ni moto hiyo, mabati ya machuma ikirushwa ndani inaweza kuyeyuka. So wanaambiwa hii moto ni nyinyi inagojea. Hii moto ni kwa sababu yenu. I want to ask you a question. Jifanye wewe Shadrach leo, jifanye Meshach, jifanye Abednego. Hallelujah. Ni nini ilikuwa inaendelea kwa akili yao ya kindani, kwa hisia yao ya kindani, wakiona hii moto inawagojea? Nini ilikuwa inaendelea kwa akili yao? Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa, pengine mmoja wao alikuwa anaogopa ndani, lakini nje anajipatia nguvu. Pengine alikuwa anauliza hao kutafanyikaje hii moto, huo uchungu. Hey, ndani yao ikawa wameishiwa na nguvu. Ndiposa wakasema one statement. Wakasema ikiwa Mungu anaweza kutuokoa, anaweza kutuokoa ni sawa. Ikiwa hataweza kutuokoa, well and good, sisi tutamwabudu yeye. Hiyo ni kusema ya kwamba if it be so, Daniel chapter 1 verse 17, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. Hallelujah. And he will deliver us out of thine hand, O king. The next verse inasemaje? It's Daniel chapter 3. Yes, 3:17. But if not, taka uangalie statement. But if not. Hivyo ni kusema wanasema ya kwamba hata ikiwa sasa hawezi kutuokoa, we are ready to die. Amen. Jiulize nini ilikuwa inaendelea kwa mawazo yao na akili yao. Ni kwamba sasa wamejaribu komposha, wamejaribu kujiweka nguvu in the previous verse, lakini bado wana room ya kusema even if, hata kama Mungu hatatuokoa, haina shida. We will not serve your gods. Hatuinamii miungu mingine. In other words, we will not give up. Hallelujah. Na hatutaabudu sanamu ambayo umeweka tuiabudu. Hivyo ni kusema ya kwamba ukiangalia hiyo statement vizuri, inaongea pande mbili. Inaongea upande wa imani, verse number 17 inaongea upande wa imani, our God will deliver us. Unasikia? But verse 18 inaongea upande ule mwingine, upande wa uoga, the side of fear. Hata asipotuokoa. So wamefika mahali wakaona ya kwamba, na hisia zao zinaanza kufikiria kwamba what if he doesn't save us from the fire? What will happen? So ndani yao wanakuwa na pressure, wanakuwa na hisia ambazo zinakaa kana kwamba ni za kuzimia, ni za kuzimia, ni za kuishiwa na nguvu. Praise the name of our Lord Jesus Christ. That's why ilibidi Mungu anene na watumishi wake ambao ni sisi, in Isaiah 40 akasema, he gives strength to the weary Anapeana nguvu, na nguvu hii ni mara mbili ama mara tatu. Kuna nguvu ya kiinje, the physical strength. Kuna nguvu ya kidani, emotional strength. Hiyo ni nguvu ambayo hukaa ndani ya eneo la soul yetu, mahali hisia zinakaa. Unasikia? Yaani mahali ambapo kuna mambo unapitia ukasikia kabisa hii siwezi endelea nao. Sunday tuliombea watu wa jangwa. Kumbuka Psalms 29 maybe verse 8 inayosema ya kwamba sauti ya Bwana huvunja jangwa la Kadeshi. Na tuliombea watu wanaopitia kwa jangwa, si ni kweli? Lakini kumbuka hivi, Mungu anasema verse number 11 atapeana nguvu kwa yule ambaye hana nguvu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa maana anajua hivi, ukipitia kwenye jangwa kuna uwezekano wa kuzimia. Ukipitia kwenye jangwa kuna uwezekano wa kukata tamaa. Ukipitia kwenye jangwa kuna uwezekano. Kama binadamu, nyama zako na hisia zako kuna kiwango haiwezi kuchukua tena. That's why the Bible says in the book of, is it 1 Corinthians 10:13, ambayo inasema the Lord will never allow you to be tempted beyond. Check for us that verse. Check for us that verse. Inasema, is this 1 Corinthians or 2 Corinthians, 1 Corinthians 10:13? Inasema he will not allow us to be tempted beyond. So kuna mahali panaitangwa beyond. Yes, 1 Corinthians 10:13. No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Tupeane Kiswahili and then you upeane kwa nini? Weke caps kubwa. Tuone hiyo mstari. Anasema ya kwamba yale majaribu yanayotukuta ni majaribu ambayo ni ya kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Amen. Kwa hivyo sikiza hapa na unisikiza vizuri. Ambia mwenzako sikiza hii. Ongea na mtu mwambie sikiza hii. Kuna mahali ambapo hauwezi kupita. Tunaelewana? Mjaribiwe kupita muwezavyo. Kwa hivyo kuna majaribu inaweza kuja ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Tunaelewana? Kuna pressure inaweza kuja iwe zaidi ya uwezavyo. Kuna moto unaweza kuja uwe zaidi ya uwezavyo wewe. Usikia mahali nimefika. Oh, hapa nahitaji Mungu. Hapa kama Mungu hawezi niokoa, hapa nitatoboka. Praise the name of our Lord Jesus. Ambia mwenzako kwa angalia mwenzako kwa macho, mwambie acha kujifanya. Mwambie acha kujifanya. Oh, hallelujah. Si mwambie mwenzako acha kujifanya. Maana unahitaji uweza wa Mungu na msaada wa Mungu. Amen. Unahitaji Mungu aje akupatie nguvu, akuwezeshe, akusaidie. So anasema kuna ile tunaita beyond. Kuna pressure zinakujanga kwa maisha. Unaingiliwa na jamii, unaingiliwa na watu, hiyo ni moto. Unaingiliwa na boss wako, unaingiliwa na biashara inakuingilia. Unasema hii nitafunga, hii nitafunga, hii lazima nifunge, hii nitafunga. Inaitwa beyond. Ukiona umeweza kufika hapo, elewa umefika mahali panaitangwa extension limit. Extension limit ni vile unaweza kuvurutwa, kama vile unaweza vuta blanda, usikie mahali hiyo blanda imevutwa. Sasa hapa hakuna kingine. But go back to that text. Inasema lakini Mungu ni mwaminifu, Sema Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Sema Mungu ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, hataacha hiyo beyond ikubebe. Katika wakati huo unasikia kana kwamba umefika extension limit, basi naye Mungu anatokea. Haleluya. Nasema basi naye Mungu anatokea. Ninaongea na mtu ambaye saa hizi unaweza kuwa unasema hii it is beyond. Hii jamii ni beyond. Hapo nimefika, nimebakisha either niue mtu, nimebakisha either nibebe virago vyangu, nimebakisha either niongee maneno, kila nimebakisha ni kitendo tu, nimeelekea mahali pa beyond. But the Bible says Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. So Shadrach, Meshach na Abednego walipoona moto, hisia zikapanda, uoga ukawaingia. The Bible says, and God, Mungu akawatangulia kwenye moto. Hallelujah. Mungu akawatangulia kwenye moto, akawa sasa yeye ndiye amewaficha na akawa sasa yeye ndiye amefunikia huo moto. Naomba siku hii ya leo, katika jangwa yako, katika moto wako unaosema huu ni moto katika familia yangu, huu ni moto katika biashara yangu, naomba Bwana akaweza kutokea, afanyike nguvu yako ya kukuwezesha kutokea upande ule mwingine wa moto. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. So when Nebuchadnezzar aliangalia akasema, he answered and said, Lo, I see four men. Ni yule mtumishi alisema, I see four men walking in the midst of the fire, and they have no heart, and the form of the fourth is like the Son of God. Hallelujah. Beyond. Beyond. I pray today that the grace of God will help you. Hallelujah. At your extension limit, His grace ikusaidie kusimama na kuendelea in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Neema yake ikusaidie. Go back to Isaiah. Isaiah anasema, maana yeye ndiye hupeana nguvu to the weary. It is common to be weary. It is common for human being to be weary. Hata juzi niliona MCA mwingine, MCA mmoja alikuwa anasema atajiuzuru, amechoka. Nimeona marais, nimeona ma prime minister hata wa nchi wa nchi ya Nepal wanajisema hii ni builders, wanasema hapana, wanajiuzuru. Kuna mioto ingine inakuja inakuwa beyond you, unafika extension limit, unasema kwa hii familia mimi sasa nitajiuzuru, kwa hii biashara mimi nitajiuzuru, kwa hii kazi this is beyond me. Hapo ndipo anasema he giveth power and strength. Give us an NIV. He giveth strength to the weary. Anapeana nguvu kwa yule ambaye. You know, to be weary ni kusema ya kwamba you are worn out. Yani umeendelea ukiraruka, ukiraruka, ukiraruka. Umekuwa na friction na mambo fulani. Kuna mambo imekuwa ina friction, inakugwaruza hapa na pale in your brain, in your heart. Unakuwa na mambo kuna friction nayo. Ni kazi, ni watoto, ni mme, ni mke, ni boss wako, ni maisha, kuna mambo so mpaka unafika mahali unakuwa weary. Sio, sina nguvu tena. Sina nguvu tena. Hallelujah. Sina nguvu tena. So God knows, Mungu anajua you can be weary. Ndiposa anasema basi yeye atapeana nguvu to the weary.
Yule ambaye hana nguvu atapeana nguvu. And that is why in our emotions, in our soulish area, area ya nafsi yetu na soul, tunahitaji Mungu atuempower. Praise the name of our Lord Jesus. Kwa imani ndani ya neno lake na kwa imani ndani ya Kristo tunakuwa empowered. Hiyo strength anatupatia ni strength ya neno lake, ni strength ya mwanawe Yesu Kristo. Hiyo strength inatusaidia kusonga mbele. Uliza mwenzako, have you ever been weary? Ushawahi kuwa umeishiwa na nguvu? Wengine naona hawajawahi kuwa wameishiwa na nguvu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Haleluya. Shukuru Mungu. Naona wengine, mimi pastor sijawahi ishiwa na oh, ni ndume, ndume. Oh, ni ndume, mimi ni ndume. But God knows there comes a time in life kwa mwanadamu anasikia nguvu imeisha. Hallelujah. Mimi nimefanya counseling ya watu wengi. Nimeona, I will go back to the youth. Is it verse 28 ama 20, 30? Nasema even the youth will faint, but them that wait upon the Lord shall renew their strength. Yes, verse 30 nasema even youths grow tired and weary. Even youths. Mbona anatumia jina youth? Anasema hata vijana they grow tired and they grow weary. Sababu in the nature of man, the youthful years, miaka ya ujana ndiyo inatambulikana kuwa na nguvu ya kibinadamu. Si ni kweli? Miaka ya ujanani pale 18, 20, 25, 27, 30 mpaka hapo 34, 35. Anasema hata hao, maana hiyo ndio miaka ya joto. Nilikuwa naona vijana hao wakiimba hapa hivi. Kuna hao vijana jiji dancers wamekuwa wakiimba hapa. Naona vile wana twist. Oh, wanaimba wana twist. Nikawa najiambia if the hands of time can be reversed, kama majira ingerudishwa nyuma, mimi ningeingia kwa hiyo kikundi. Hallelujah. Naona vile, nasikia nasema kama miaka ingerudishwa ningeingia kwa hiyo kikundi jameni. Na unaona vijana wengine bado tu wanaangalia wengine wakiimba, yeye hana shughuli, yeye hana. Kuna miaka itakuja utasema kama mimi, I wish miaka inaweza rudishwa niingie kwa hiyo kikundi, niwe ninadansia Bwana, niwe namwimbia Bwana. Sasa ninaweza jaribu kudansi, lakini miaka kidogo inakataa, mwili unakataa, kilo zinakataa. Bwana asifiwe. Even the youths. Sasa katika hiyo energy, hiyo miaka ya energy, anasema even the youths grow tired. Hata vijana wanaweza kuishiwa na nguvu. Nguvu ya kihisia, nguvu ya kimawazo, nguvu ya kiinje. Wanaweza ishiwa na nguvu. Nimefanya counseling vijana wengi. Kuna vijana kadhaa wamekuja, naongea nao, wananiambia mimi mahali nimefika. Kuna moja nilikuwa naambiwa, a very young person, a very young person. Mama yake amemleta na kile anasema, yani nilipomuuliza what is your problem, alisema mimi nimechoka na maisha. Hey! Nikauliza huyu akisema amechoka na maisha, naye mzee John atasema nini jameni? Oito. Mimi nimechoka na maisha na ninasikia mimi nataka kujiua. Nataka kujiua. Ai, kamuuliza, are you serious? You feel that you want to die? Bwana asifiwe. Mama yake akaniambia, mimi sijui niseme nini because nimefanya kila kitu kwa maisha yake. Nimefanya kila kitu. Ile shule anasomea ni shule ya matajiri. Pocket money ile anapewa. Pocket money. Ukipewa hiyo pesa Chairman, unaanzia kamradi kidogo ya pocket money, lakini anasema mimi nasikia nimechoka. So kuna mambo ambayo ni pressure zinamsukuma mpaka the youth can get weary. So it's all about Mungu kutupatia strength. Sasa hapo unaweza egemea nguvu yako ya kawaida kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mioto, kwenye mambo ambayo unapitia, uegemee nguvu yako ya kawaida, lakini nguvu yako ya kawaida ya uweza wa ujana wako inaweza shindwa kukuokoa. That's why ninaita hii ujumbe wangu siku ya leo divine strength, nguvu ambayo ni ya kiungu. Hiyo ndiyo tunahitaji kanisa la Bwana. Haleluya. Kwamba Bwana afanyike nguvu yetu, atusaidie, atuwezeshe hivi kwamba tunaweza kuruka viunzi, because kwenye safari ya maisha kuna viunzi zimewekwa, kuna viunzi zimewekwa in the journey of life, kuna viunzi zimewekwa. Wale ulifikiria kwamba, and that's why, because unapozaliwa, unapokuja kwa dunia, expect to kuona viunzi, vitu zimewekwa, barriers, barricades, hindrances. Lakini Mungu naye ni mwaminifu. Haleluya. Ambaye atupeaye nguvu ya kushinda kila kiunzi tukimtegemea. You can grow tired. Haleluya. Hata Daudi alisema my flesh is weak in Psalm 73. Ukisoma Psalm 73 kuna mahali Daudi anasema either verse 20 something, either verse 26, anasema my flesh, nyama yangu, oh, imefika mahali nikaona hapa hapana. Yes, Psalm 73 verse, is it 16 ama 26? Anasema my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Hallelujah. My flesh and my heart may fail. Tupe na Kiswahili. My flesh and my heart may fail. Anasema namna gani? Mwili wangu na moyo wangu inaweza kupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu ya milele yangu ya milele. So anajua moyo wangu na mwili wangu unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Kuishiwa na nguvu, kupungukiwa. Then anaposema my flesh inaweza pungukiwa, nyama yangu, akili yangu, nguvu yangu ya kikawaida inaweza pungukiwa. Hapo ndipo anasema bali Mungu, haleluya, ndiye strength, ndiye nguvu. Inena hivi inasema he is what? The strength. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Yes. My flesh and my heart may fail. My flesh and my heart may fail. But God is the strength of my heart. So angalia mtu mwambie nyama yako inaweza kushindwa na safari. Hisia zako zinaweza kushindwa na safari. Lakini leo hii kuna tumaini. Maana Mungu amesema yeye ndiye atakayefanyika nguvu yako. Mahali huwezi kupita atakuinua akupitishe. Mahali huwezi kusonga amejitolea yeye akusongeshe. Mahali huwezi ku break through amejitolea akuinue ya kwamba uweze kupata breakthrough. Sema amen. You can be exhausted, but the Lord gives us strength. Unaweza kuwa exhausted emotionally, akili, mawazo, mwili. Mwili wako uwe mdhaifu na magonjwa, usikie umechoka mwili wangu, lakini anasema Bwana anafanyika ndiye nguvu ya moyo wangu. Haleluya. Ambia mwenzako kuchoka, kuchoka, Kutoka leo pokea nguvu ya kutochoka. Unaweza choka na bwanako. Haleluya. Unaweza choka na bwanako. Unaweza choka na mume wako, unaweza choka na mke wako. Unaweza choka na watoto. Uchoke. Kuna mzee mmoja niliuliza mahali na hapa, nikamuuliza, na kijana yako yule walikuwa kijana yako yule wanasomanga, walikuwa wanasoma na God. Ako wapi? Akaniambia hata sitaki kujua. Hata sitaki kujua. Namuuliza, umuonangi nyumbani? Mimi namuonanga asubuhi, namuonanga sijui baada, sitaki kujua ako wapi. Mimi sishughuliki na yeye. Ambia mwenzako unaweza kuchoka. Your flesh may get tired. But I want to beseech you in the name of Jesus. Receive strength in God. Pokea nguvu ya Bwana. Wacha Mungu akupe nguvu isiyo ya kawaida. Hallelujah. Unaweza kuchoka. Uchoke na watu, uchoke na mchungaji, uchoke na kanisa. Hallelujah. Uliza mwenzako, tumekuchosha mpaka wapi? Kanisa imekuchosha mpaka wapi? Kama umechoka, mahali hapa Bwana anapeana nguvu. Anapeana nguvu. Daudi anasema, but God is the strength of my heart. God is the strength of my heart. Ninaamulisha moyo wangu sasa. Bwana amefanyika ndiye nguvu ya moyo wangu. Siwezi kuchoka tena. Siwezi kuchoka tena. Go back to Isaiah. Anasema vijana, Isaiah 40 verse 30, wanaweza kuishiwa na nguvu. Nimeona vijana wakiniambia mimi nitakunywa dawa, mimi nitajinyonga. Vijana barubaru wakiniambia mimi nitakunywa dawa, mimi nitajinyonga. They can get weary. Na nilisema in the previous sermon, nikasema ukiona mtu amefika hiyo kiwango, usimcheke, usimchekelee, usimuongee, mtie nguvu. Haleluya. Mtie nguvu. Mtie nguvu. Nilikuwa napeana example ya mchungaji Elia kuwa alikuja akaniambia anataka kuuza kanisa. Mchungaji ananiambia anataka kuuza kanisa kwa sababu ya madeni. Lakini nikamwambia usiuze, Mungu amekukumbuka, tutakusaidia kulipa hiyo deni. Haleluya. Na tukamsaidia kulipa deni na hakuuza kanisa. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Unaweza fika mahali ukachoka na ukafikiria kuchukua hatua fulani. Kabla uchukue hiyo hatua ya kinyume, na kuombea Mungu afanyike nguvu yako. Mungu afanyike nguvu yako. In the mighty name of our Lord Jesus. Rudi pale umwambie Bwana. God verse 31 anasema, but them that wait upon the Lord, wale ambao watasema Bwana tunakugojea. Give us a different version. KJV version inasema, them that wait upon the Lord, he shall renew. Yes. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Wale watakaomngojea Bwana, wamwambie Bwana, sasa nyama zangu haziwezi hapa, bidii yangu haiwezi hapa, na kugojea wewe Bwana ufanyike nguvu yangu. Maandiko inasema nguvu zao zitahuishwa, nguvu zao zitakuwa mpya. Hallelujah. Wataweza ku mount up. They will mount up with wings as eagles. Watapaa juu kama tai. Hallelujah. Watakimbia na hawatachoka. Tupana Kiswahili. Na watatembea na hawatazimia. Na kuombea hii neema ya Bwana na hii nguvu ya Bwana iwe juu ya maisha yako tunapoenda kumalizia mwaka, in the mighty name of our Lord Jesus. Tunapoingia kuota ya mwisho wa mwaka huu, Bwana akupe nguvu ya kumalizia mwaka in the name of Jesus. Pengine kuna mambo ulikuwa unafikiria utayafanya ukang'ang'ana nayo kutoka January, sasa tuko September.
Ho, tunaenda kuingia kwota ya mwisho tumaliza mwaka, na unaona bado hii mambo nimechoka. Anasema wale wamngojeao Bwana atawapatia nguvu mpya, atafanyika nguvu yao. Ninakuombea kanisa siku hii ya leo, pokea nguvu mpya kwa maisha yako, pokea nguvu mpya kwa hisia zako, pokea nguvu mpya kwa roho yako. Ambia moyo wako, moyo wangu, moyo wangu usichoke, maana Bwana ndiye nguvu yako. Haleluya! Basi watapata nguvu mpya na watapata mabawa kama tai. Hallelujah. The eagle. I don't have time kuambia kuhusu the eagle. Eagle akiona miaka imeenda sana, amezeeka, anaendanga mlimani. Na akienda mlimani anajificha kwa mawe. Akiwa pale kwa mawe, basi ile maguoya ile manyoya ile ya zamani anatoa ile imebaki, anakaa pale kwa mlima, alafu mabawa mengine mapya inatokea. Ikitokea hiyo mabawa mapya, nguvu ya ujana inarudi. Anakuja na nguvu ya ujana na kuombea upate neema ya nguvu mpya in the mighty name of our Lord Jesus, ya kwamba hautachoka. Utasema mimi nitaendelea kusonga mbele. Utasema mimi nitaendelea kufanya kazi ambayo Bwana amenitia. Nitaendelea kutumikia jamii yangu. Nitaendelea kuombea jamii yangu in the name of Jesus. Kwa uweza wa Bwana mimi sitachoka. Sema sitachoka. Hallelujah. Watakwenda na miguu wala hawatazimia, watakimbia wala hawatachoka. Na kuombea neema ya Bwana usichoke. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Upokee strength ya kusonga mbele. Upokee strength ya sacrifices ambazo unatoa kwa Bwana. Upokee strength ya kazi ambayo hapa Mungu amekuitia ufanye. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Upokee strength ambayo itakuwezesha kuhudumu vile unapaswa kuhudumu. Hallelujah. Usiwe wa mtu ambaye atasema nimefika mwisho. Kuchoka kwako sio mwisho wako. Ambia mwenzako kuchoka kwako sio mwisho wako. Mwambie mwenzako kuchoka kwako sio mwisho wako. Kuna version inasema but those who hope in God. Hivyo ni kusema kwamba kuna tumaini ndani ya Bwana. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Unaweza kutembea ukachoka, kang'ang'ana na watoto ukachoka, kang'ang'ana na mume tumeona siku hizi kwenye runinga zetu watu wamechoka. Unasikia pande hii, pande za Kirinyaga, sijui pande za wapi, hata huku kwetu unasikia sijui fulani nilikuwa naona juzi jana mama ameua watoto wake. Ameua watoto wake. Yaani amesikia jamii hii imenichosha. Awega nifanye nini? Wacha nimalize hawa watoto. Bwana asifiwe. Tumekataa hiyo roho ya kuzimia kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa hiyo roho ya kuzimia kwa jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho in Jesus mighty name. Tumeikataa, hatutazimia in the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. Hata kama kuchoka iko, huo sio mwisho. Huo sio mwisho. Kuna utukufu ulio mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utukufu ulio mbele yetu. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Emotional exhaustion, physical exhaustion. Hata mitume kuna wakati walichoka. Na Yesu aliposulubishwa, the Bible says Yesu aliposulubishwa wakawa wamechoka na wamesikia wamekufa moyo, their emotions were down, wakaambiana turudi tukafue samaki. Hii mambo ya injili wacha ikae. Peter akaenda akatafuta mahali alikuwa ameweka neti. Inaanda kile neti cha kwa chonde. Akarudi kutafuta zile neti ili warudi waka biashara ya samaki.
Lakini Yesu alipowatokea, Bwana asifiwe, Yesu akawa encourage, akawauliza, wanangu, mko na chakula? Akawa encourage. Ukiona mtu kama huyo amechoka, mpatie nguvu, mu encourage, muombee. Haleluya, muombee. Yesu mwenyewe alikuwa amechoka. Ukisoma in the book of John chapter 4, inasema from verse number 5 and 6, John chapter 4 verse 5 and verse 6, inasema naye Yesu Kristo akaenda, alipoingia kwenye mji wa Samaria, akakuta kisima kile kilikuwa cha Yakobo. Alikuwa amechoka, akaketi kwa kile kisima. Haleluya. Yesu mwenyewe amechoka. In John chapter 4. So he came in the town of Samaria, Sychar, near the plot ground of Jacob had given to his son Joseph. Go to verse 6. Inasema, and Jesus, Jacob's well was there, and Jesus tired, as he was from the journey, sat down the well. It was about noon. Ilikuwa ni saa 6. Ameketi hapo, amekuja, amechoka kwenye mji wa Sychar. He was tired. Amechoka. What does that tell you? Alikuwa ametembea 48 kilometers. Ametoka Judea. Kutoka asubuhi ametembea from Judea. Amekuja mpaka Sychar, mji wa Samaria. 48 kilometers. Amechoka, ameketi pale saa 6. Hallelujah. Amechoka. He was exhausted. He was tired. Life can exhaust you. Journeys can exhaust you. But I have come leo nikwambie, find strength in God. Mahali unaona tumefika leo saa hizi, si kusema hatujawahi kuchoka, tushawahi choka, tukapata nguvu kwa Bwana. Si mara moja ama mara mbili ya kwamba unasikia hapana, huu mwito Mungu umeniita sasa, lakini hapa tumefikishana Bwana, wacha tu Mungu na kuomba Bwana unisaidie nifanye kitu ingine tu, niende mbinguni. Hii mambo ya kuhubiri kwanza Bwana hata niweke kando. 48 kilometers journey, tired. Amekaa kwa kisima. Na hapo ndipo aliona mwanamke akija kuchota maji, akamwambia mwanamke, tafadhali nipe maji ya kunywa. Nipe maji. Maana alikuwa na kiu, alikuwa amechoka. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Mimi sijui umechoka mpaka wapi, lakini kuna tumaini ndani ya Mungu. Na huyu mwanamke alipokuja kupatia Yesu maji, kumbe Mungu alikuwa na mpango wake wa kuokoa mji wa Samaria. Na the Bible clearly says kwamba, unajua conversation iliyoendelea pale, lakini nataka nikupatie the end result. Pale mwisho kulifanyikaje? Pale mwisho huyu mwanamke aliokoka, aliamini Yesu. Alipoamini Yesu Kristo akaokoka, akaenda Samaria kuhubiri. Yesu Kristo akarudiwa na nguvu tena. Akasema, sasa kama huyu ameokoka na Samaria imeokolewa, nitaendelea na kazi niliyokuja kufanya. Nitaendelea na kazi niliyokuja kufanya. I pray today, may God do something in your life that you will encourage your continuity. Mungu afanye jambo itakayokuwezesha kusonga mbele na usichoke tena. In the mighty name of our Lord Jesus. May you receive a divine strength. Hata wanafunzi walipokuja kumletea chakula, maana alikuwa amechoka na ako na njaa, Yesu aliwaambia namna gani? Mimi hata sitaki hiyo chakula, maana baba yangu amenipatia chakula, amenipatia another strength. Nimekuwa strengthened in my spirit na uweza wa Baba. May you be strengthened in your spirit. May you be strengthened in your flesh. Hallelujah.
May you be strengthened in the name of Jesus. Unaweza kuwa safari imekuwa mrefu, lakini them that wait upon the Lord. Taongea mambo ya ego pale mwisho, taongea mambo ya kutembea na nitaongea mambo ya kurenew the strength. But I pray today, may the Lord renew your strength. Inua mkono unasema sitachoka. Sema nimekataa kuchoka. Napokea nguvu za Bwana. Napokea nguvu za Bwana. I can do everything through Christ who strengthens me. Christ is my strength. I will move on. Sema Kristo ndiye nguvu yangu. Nitaendelea. Nitaendelea. Haleluya. Nitaendelea. Wafilipi 4:13. Nitafanya mambo yote kupitia Kristo anipeaye nguvu. Anipeaye nguvu. Sometimes life serves you with challenges. Maisha inakupea sahani za changamoto. Simama kwa miguu yako. Lakini unahitaji hii nguvu ya Kristo ikuwezeshe kusonga, kusonga, kuendelea. Au unamwambia Bwana, you are my strength. You are my strength. You are my strength. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, wewe ndiye nguvu yangu. Go back to Isaiah 40 and verses number 29. He giveth strength. He giveth strength. Anapeana nguvu kwa wale ambao ni wadhaifu. He increases power. Power to the weak. That's why leo tunaomba ya kwamba tusisikie kuna mtu amejinyonga. Tusisikie kuna mtu amekunywa madawa. Hallelujah. Tusisikie kuna mtu amefika mahali extension limit, maana uzito umemkalia, pressure imemkalia. Anataka kuabort the mission of God. I pray in the name of our Lord Jesus Christ. May the Lord renew our strength. We have about 10-15 minutes of prayer. And we want to receive from God, tupokee kwa Bwana, divine strength. Divine strength. Hallelujah. Inua mikono yako. As we continue, we are receiving divine strength. Divine strength in the name of our Lord Jesus Christ. Receive divine strength. Receive divine strength in the mighty name of Christ Jesus. Receive divine strength. Mwambie Bwana, nimekuja kwa kisima chako cha neema, nipokee this divine strength. Nipokee this divine strength. Mwambie Bwana, it is only you. He gives strength to the weary and increases strength. Give us verse 30. Them that wait upon the Lord. Wale wamngojeao Bwana, he renews their strength. Katika hali ya uchumi vile kulivyo, I pray that God may renew our strength. May God renew our strength to move on. Inua hiyo mikono yako in his presence. Inua mikono yako, mwambie Bwana, I am receiving strength. I'm receiving strength from you, O Lord. Oh, Jesus Christ. Wengine hata huna strength ya kuomba, maana uliona kama umeomba ukamaliza. Wengine hauna strength ya kuomba. Wengine hauna strength hata ya neno la Bwana. But I pray for you, receive strength. Oh, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the name of our Lord Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Nipone. Nyosha mkono wako wa neema, uniguze Bwana, nipone.
Nyosha mkono wako wa neema, niguze Bwana, nipone. Nyosha mkono wako Baba wa neema, uniguze Bwana, nipone. Mwambie Bwana, nyosha mkono wako wa neema, niguze Bwana, nipone. Ninaomba, nyosha mkono wako wa neema, uniguze Bwana, nipone. Mwambie Bwana, nyosha mkono wako wa neema, ewe Bwana, oh Bwana, ninakuomba, nyosha mkono wako wa neema, ewe Bwana, niguse, ewe Bwana, nipone. Nakutazama, nyosha mkono wako wa neema, uniguze, ewe Bwana, nimechoka Bwana, nyosha mkono wako wa neema, ninakuomba, ukiniguza Bwana nipo, unipe nguvu Bwana, nyosha mkono wako wa neema, ninakuomba, ukiniguza Bwana nipo, ninakuita Bwana, nyosha mkono wako wa neema. Haleluya, niguze, ninaomba, ninaomba Bwana, nyosha mkono wako wa neema. Inua mikono, mwambie Bwana, napokea nguvu. Ukiniguza Bwana, onyosha Bwana, nyosha mkono, unipe nguvu Bwana, ninakuomba, ukiniguza Bwana, familia yangu Bwana, nyosha mkono wako kwa jamii yangu Bwana, ninakuomba Bwana, kwa kazi zangu Bwana, oh. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Niguze, ninasema Bwana, unyoshe Bwana, nyosha mkono. Hey, hey. Nyosha Bwana, nyosha mkono. Nakulilia Bwana, nyosha mkono hewa.
Pokea kwako nguvu Bwana. Inua mikono, mwambie Bwana, nyosha mkono wako wa neema, uniguze Bwana, ili mimi nipone. Ukiniguza Bwana, nitapata nguvu mpya. Oh! Niweze kuendelea Bwana, nimepona. Mwambie Bwana kuguse. Sharele borabana balabozibade. Oh, sherele yandere plemalababozilade. Mashekatabaganela bonamaza. Osherele boribayandela bozidabe. Inua mikono mwambie Bwana.